Hapa kuna wageni wamefika hapa ofisini. Kuna mjadala ambao unahitajika tujadili kidogo. Tunaomba ufike mara moja na kisha tuwasikilize wameleta nini. Karibu sana.
Karibuni, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana. Karibuni sana.
Nashukuru.
Asante.
Mi nafikiri tuanze tu moja kwa moja shida yetu iliyotuleta. Tumetaka kuja kuzungumza kwamba Biblia inasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa kondoo, lakini ninyi kwa nini mnapata uhai kwa kutumia kondoo?
Nashukuru kwanza kwa kuja kutaka kuuliza maswali hayo na kutaka kujua kwa nini tunafanya hivi. Nashukuru. Na ukweli ni kwamba sisi wenyewe hatuna namna. Mfano mimi kama mimi ni kweli ni mchungaji, labda niseme sina namna. Labda kwanza ili ujue kwamba mimi mwenyewe ni mchungaji, ninayosema nitakao kujibu sijabahatisha.
Ndio.
Naomba nisomee Biblia katika Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11.
Efeso sura.
Efeso sura ya 4 mstari wa 11.
Efeso sura ya 4 mstari wa 11.
Ndio.
Basi maandiko yanasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Inatosha, inatosha. Hiyo nimetaka tu ujue kwamba sio kwamba kuwa mchungaji sio kwamba labda nilikurupuka, hapana. Ila tu hili swali uliouliza imenikuta tu kwa sababu ya maisha ambayo tuko nayo. Kwamba mimi mwenyewe nimekuwa mchungaji, ni kweli na wito wa kweli, lakini wakati naanza kuwa mchungaji nilikuta baadhi ya wenzangu ambao walinitangulia. Unakuta kwamba tulikuwa tunafanya wote biashara pamoja, au hata kama tulikuwa tufanye yote biashara pamoja, lakini unakuta ni mtu ambaye mlikuwa unamfahamu.
Samahani mchungaji hatusikii.
Ndio. Kwamba unakuta wakati mwingine ni mtu ambao ulikuwa unamfahamu, mlikuwa mko pamoja, alikuwa mko kawaida, maisha tu ya kawaida, lakini unakuta baada ya kuanzisha au kanisa kuwa msimamizi, unakuta kuna baadhi ya vitu vinabadilika kwake. Unakuta amejenga nyumba nzuri, au wakati mwingine washirika tunapata taarifa kwamba wamemnunulia gari. Sasa ukipiga mahesabu kwa maisha ambayo tuko nayo, au mimi kama mimi, kwa sababu mimi mwenyewe nataka kuwa vizuri.
Na kuona unatoka nje ya kitabu ulichokisoma kwamba wengine aliwaita kuwa mitume, wengine manabii, lakini umesema ishia hapo hapo wakati mstari haujaisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imesema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, sio kwa kusudi la kuanza kutamani majumba na nini.
Washirika wanakununulia gari.
Yeah.
Ehe.
Ni kweli sikutaka kumalizika, nitaka tu ujue kwamba uchungaji kweli nao, wito kweli nao wa kweli kabisa. Ila sina namna, kwa sababu nakuta wenzangu wachungaji wengine, ni kweli Biblia inasema kwamba kuwakamilisha watakatifu watu wa safi, lakini unaona kabisa kwamba tukisema tufuate njia ambazo ni za kweli kabisa, ambazo Biblia inasema zitatuvia vigumu sisi kuishi vizuri kama wengine wanavyoishi vizuri. Kwa hiyo inatulazimu wakati mwingine kuchengesha baadhi ya vitu ambavyo, kwa sababu wakati mwingine tunajuaga kwamba huko huko Mungu ndo atajuaga, atachambuaga magugu na ngano huko huko, lakini sisi wakati mwingine hata mimi nitembelee gari nzuri,
Lakini mchungaji, kazi yako si ni kuwachunga watu, kuwasaidia watu ili waenende vizuri?
ni kweli inabidi niwasaidie hawa, lakini mimi mwenyewe nyumbani hakuko vizuri, na nikiangalia wengine wenzangu ambao tuko nao wana ghorofa nzuri, gari nzuri, wanaishi vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine ndo nalazimika kufanya hivyo. Kwa hiyo ukweli ndio huo.
Wewe unakula madhabahuni.
Ndio.
Kwa hili nimeona kabisa kwamba mchungaji pana shida kidogo hapo, na ndio maana nikisoma Biblia naona kuna shida, kwa sababu ninyi wachungaji ndio mliochangia sana kuharibu watu mpaka wakawa na wanaishi ovyo ovyo huko nje, nyie mnaangalia sadaka tu. Na ndio maana hata kitabu cha Yeremia anasema kwamba Yeremia 12 mstari wa 10 anasema wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga fungu langu chini ya miguu yao, wamefanya fungu langu zuri kuwa jangwa la ukiwa. Ile neema ambayo Mungu aliiweka katika kanisa siku hizi imekuwa jangwa. Kanisa halieleweki, ni ba au ni kanisani.
Kwa kweli.
Labda umelionaje wewe kanisa, wewe unaonaje yani hao watumishi wa Mungu?
Yaani kwa kweli hata mimi nilikuwa najiuliza sana, unaangalia kama mabinti wapo kwa staili kama hii, na hao ndio waliopo kanisani, na ukiangalia wote, kila mmoja hapo ana mtego wake. Hata ukiuliza tu kwa mmoja kwamba wewe unaabudu ili iweje binti,
Hebu
unaabudu ili upate mchumba. Sasa unaangalia kazi ya kanisa sio kupatia wachumba.
sijamsikia vizuri, amesema
Amesema anaabudu ili apate mchumba.
Anaabudu ili apate mchumba.
Eh.
Kweli kweli kweli.
Wewe unamhukumu kama nani?
Sasa unaangalia kanisa la sasa ambao kazi ya kanisa sio tunaenda kanisani kupata wachumba, sio dangulo kwamba tuende kupata wachumba, lakini ukiangalia vile ambavyo sasa hivi wachungaji wetu wanatutengenezea hivi, na nadhani mchungaji hata unabariki kwamba aje kanisani apige magoti, unamuombea kabisa kwamba apata mchumba.
Lakini niseme hivi kwamba mimi wakati niko chini ya mchungaji wangu, kwa sababu mimi sijajiweka kuwa mchungaji, wakati niko chini ya mchungaji wangu na mimi mwenyewe nilikuwa na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua. Nilipomwendea mchungaji wangu akaonekana ana majibu ya moja kwa moja. Kwa hiyo na mimi kwa sababu alikuwa na majibu ya moja kwa moja, na mimi hawa inabidi niwafundishe kwa namna ambavyo yeye alikuwa ananifundisha mimi. Kwa mfano mimi nishawahi kuwa na mchungaji wangu ambaye nilishawahi kumwendea kumwambia, bwana mchungaji, mbona mimi nasumbuliwa na tamaa, na nikilala usiku najikuta nikiamka kama vile nilikuwa nazini na nini, mbona iko hivi?
Ehe. Eh. Eh.
Akaniambia hivi, akanishauri, akaniambia mimi ninachokushauri, ungeona ungeoa ndio ingekuwa solution hili.
Eh.
Sasa wakati ule nilikuwa naona kama vile kwenye moyo wangu nilikuwa naona mbona kama vile kama sio sahihi, yani kama sio sawa, lakini kwa sababu mchungaji ndo amesema, sina namna, inabidi nimsikilize yeye.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo na mimi kwa kuwa mchungaji ndo anakuwa topu ya yote, ilibidi nimsikilize kwa kuwa kwa mimi pamoja na hao, kwa sababu hawa wengine mimi mwenyewe nawajua maisha yao, nawajua maisha yao, baadhi ya vingine navijua, lakini sina namna kwa sababu mimi naishi sawa sawa na nilivyolelewa.
Watiini wenye kuwaongoza.
Kwa hiyo na mimi ndo navyoishi hivi, japo unaweza ukakuta Biblia mkini mwingine inaongea hivi, lakini
Na Biblia inasema waongozao ndio wawakoseshao. Kwa hiyo haijalishi umeongozwa umekoseshwa na nani, lakini madhara utayapata. Na mimi nisome pia na haya, tupo kwa ajili ya kuwaelimisha ninyi kwa ajili ya faida ya maisha yenu, sio kwa ajili ya faida ya maisha yetu sisi, kwa sababu sisi tumesaidika sana. Tulikuwa na tamaa, lakini tamaa hazipo tena.
Tunajichora wengine.
Ehe.
Sasa
Lakini saizi hamna hizo tamaa.
hivi labda mnaposemea kwamba mnasema mlikuwa na tamaa, yani kwamba tamaa ziko tena, yani kivipi? Yani kivipi? Kwa sababu mimi nilivyofundishwa kwamba swala la mtu kuwa na hisia au kuwa kutamani kitu ambacho Mungu ameumbia kwenye mwili. Kwa hiyo sio swala la kitu kutoka, sio swala la kitu kutoka.
Hatujibu mtumishi hapo.
Basi nashukuru sana kwa swali lako. Swala la tamaa tunasema kwamba ni swala ambalo sio kwamba mwanadamu ameumbiwa, ila mwanadamu kwa sababu ya kukengeuka kutoka kwenye njia za Mungu ajikuta ameingia kule. Sasa kwa sisi tunaweza kusema kwamba maisha tuliyoishi, tuliishi maisha yale ya tamaa kwa sababu hatukuwa na Mungu. Lakini pindi tulipokuja kufundishwa mfumo wa kuishi, kwa maana ya kwamba mwanadamu anatakiwa aishi kwa kufuata mwongozo wa Mungu kwa njia ya maombi, na maombi tunayoomba sio maombi kama anaomba washirika wako ya kuomba wachumba. Hayo sio maombi, zile ni kelele. Wala sio maombi ya kuomba magari, hayo hayatakusaidia.
Na hii inaonyesha hawana nidhamu hata kanisani kwako. Wewe mazungumzo kama haya wanashughulika na kupaka shela.
Hiyo ni ishara kwamba hata maombi yaliyoko huko basi ni yale yale maombi ya makelele. Sasa sisi tulivyokuja kwenye mfumo huu tulifundishwa kwamba sababu kubwa iliyoleta tamaa ndani ya mwanadamu ni kule mawazo yake kutokuponywa, yani mawazo, kwa sababu ukishapona kwenye mawazo hata tamaa inapona. Sasa tumefundishwa mfumo wa kubadilika kimawazo, namna ya kuwaza. Hatuwazi kama zamani. Kwenye Warumi 12 mstari kama wa pili anasema kwamba msifuatishe namna ya dunia, manake mbadilishwe nia. Nia manake ni yale mawazo unayoyawaza kila siku. Sasa mtu anaweka tamaa kulingana na mawazo anayowaza kila siku.
Unaangalia picha chafu.
Unaangalia picha chafu, haya, wewe kisha
Si ndio hizo hizo mnazotazama mchungaji?
hata tukifungua
Lakini tamaa si ndio inayopelekea
Kawaida.
Huwa tutazami.
Jambo la kawaida.
Labda niulize swali moja.
Tuangalie simu za washirika wako.
Huwa tutazami.
Tuangalie, sio kusema
Ah,
Asema
Tamaa ndo inayopelekea ujaze nchi.
simu yangu na password unaikague?
Yaani duniani mkae ujaze
labda niulize swali.
sema ni kweli tukizidiwa huwa tunaangalia mara moja moja.
Ukweli labda niseme hivi kwamba huwa tutazami. Mimi kama mchungaji huwa sitazami. Labda nimuulize kijana amesema kwamba tamaa. Ukweli ni kwamba uko hivi. Mimi mwenyewe ni mchungaji ni kweli kwa sababu ubinadamu tunao kwamba wakati mwingine kushtuka shtuka kupo.
Ndio.
Lakini tunachojua ni hali ambayo Mungu ameumba nayo, ametuumba nayo.
Amina, amina baba.
Kwa hiyo swala la mimi kushtuka shtuka wala sio ni kitu kigeni, ila ninachojua ni Mungu ameumba, kwa sababu mimi nimezaliwa nimekuta hivi.
Sio, sio. Ndio.
Labda ni wewe umeoa kijana?
Hapana.
Bado.
Hapana.
Alafu unasema kwamba tamaa
Hata wazo walipo kabisa.
kwamba ni dhambi au
Sio dhambi, ila asilimia kubwa ya wanaooa ni wale wanaosukumwa na tamaa. Sio kwamba anaoa kwa sababu yoyote, ila anasukumwa na tamaa. Nadhani kwamba akishaoa ndio itakuwa ni njia rahisi ya kutoa hiyo tamaa. Na kumbe hata mimi nilikuwa vile kabla sijafundishwa mfumo. Ila nilipokuja kufundishwa huo mfumo, nikaona kumbe hata ile haraka ya kuoa mbona haipo, kwa sababu nilichokuwa nakitamani ni kwamba nijisikie vizuri. Sasa nimefundishwa mfumo wa maisha ya kuishi, kuomba sana, kukaa sana, kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu sio mnaotabiriana kwamba naona naenda kupata mchumba. Haya sio neno la Mungu. Zile ni kelele.
Nini sasa?
Neno la Mungu ni ile ambalo linasema tabia zako, ubaya wako.
Amen.
Yaani zile dhambi zako kusemwa sema kwamba tabia hii na hii na hii sio njema. Kwamba unapewa mbadala wa kuishi. Badala ya kuishi kwa kuwaza yale yale ulikuwa unawaza zamani, unaambiwa sasa hebu waza tofauti. Na ili uweze kuwaza tofauti lazima uambiwe omba sana. Na kuomba kwenyewe unaambiwa kwamba omba, mwambie Mungu akutakase dhambi zako. Mwambie Mungu uishi kwenye njia zake.
kwani labda niwaulize swali.
Naam.
Hivi nyie mnaotaka mniambie mfumo mnaoendesha kanisa la kwenu ni tofauti na mfumo tunaoendesha sisi?
Ni tofauti mbali sana.
Utofauti wake ni nini?
Tofauti mbali sana. Kwanza kabisa tunaweza kusema lolote.
Nilikuwa sema anaposema kwamba ni tofauti, kuna utofauti gani? Mimi niseme kuna utofauti mkubwa sana. Kwa mfano kama
Labda nieleze wa kwetu, labda nieleze mfumo tunaoendesha sisi.
Ndio. Ndio baba.
Labda nieleze mfumo wetu kwamba sisi kanisa letu kwanza ni kwamba maombi tunaomba ila sio mengi, ni maombi ambayo wakati mwingine tunakuwa na maombi mengi kwamba kwa sababu tuna mahitaji mengi.
Ndio.
Kwa muda huo inawezekana labda kwa nusu saa tukawa tumeombea maombi 7 kwa siku, kwa nusu saa tumeomba maombi 7. Alafu pia swala la kanisani tunakutana kila Jumatano kuanzia saa 10 hadi saa 12, Jumapili saa 3 hadi saa 7 au saa 7 ibada imeisha.
Ndio. Mpaka saa 6.
Alafu pia wakati mwingine ni ndo kama hivyo tunavyofanya sisi na hivi tunafanya sio kwa sababu tumejitungia, tumeona tangu tumeanza kupata wokovu, tumeona baba zetu ndivyo walivyokuwa wanafanya ibada kwa namna hii.
Sio kila siku.
Baba zetu baba zenu wepi?
Ndio tunavyofanya.
Kwa sababu baba zetu wenyewe kina Paulo nakwambia walilala, walikaa gorofani wanajifunza mpaka nani kijana Eutiko akaanguka wakati wanajifunza saa 8 za usiku, wamekaa mahali toka asubuhi
Saa 8 za usiku toka asubuhi.
Yesu alikaa na watu siku 3.
wamekesha jioni, siku 3 wanajifunza.
Hawajala hawajanywa.
Sasa ukiangalia mfumo ambao tunakwenda nao sisi, basi tunakwenda na mfumo ambao
Lakini
Lakini na hisa hayapo sasa hivi, hayo hayapo ya kwamba
una hayapo, ndio maana maisha yenu yako hivi. Sisi tunaona maisha haya yapo, na ndio maana tumebadilika kwa mfumo kama huu. Yaani ni washauri tu kitu kimoja, mtakubali tu, mtakubali tu.
Itakuwa maigizo.
Anasema kwamba katika Yeremia, kwa sababu hayo ndio mnayoshindia hayo.
Comedy, comedy.
Yeremia sura ya 23 na mstari wa kwanza unasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Ole wao wachungaji mnaoharibu, hamtaki kuwarudisha watu waishi kwenye mfumo ambao Mungu anataka. Wao mnawaambia matamaa yao. Haya, 16 anasema Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maneno ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Unaona mambo mnayowaambia hawa watu ambao wanafanya vibaya, lakini bado mnawaambia kwamba Bwana wanawatabiria mema.
Wanawatabiria mema.
Nenda na amani ya Bwana.
mimi swala la mimi kama mchungaji kunitwisha mzigo kwamba mimi nawapotosha hawa, Huko msiniweke, kwa sababu mimi kama mimi ni mchungaji, ni kwamba mimi najaribu kuwafundisha kwa namna ambavyo nimefundishwa.
Amina.
Kwa mimi nilivyofundishwa, mimi sina njia nyingine ya kuwafundisha hawa.
Amina.
Kama mimi nilivyofundishwa ndivyo ninavyowafundisha hao, na sijui kama kuna mfumo mwingine.
Okay.
Labda mimi ningetamani kujua sana.
Haya ndio maana tumekuja. Na ndio maana tumekuja kuambia kwamba kuna upande wa pili pia, sio huo mlioshika tu, kwa sababu itakusaidia nini ukajenga magorofa alafu wewe mwenyewe ukawa mgonjwa?
Kwani
Kwamba
nyie hamkuwa, kwani nyie, labda nataka niulize swali kwamba hivi mnavyosema nyie mmebadilika tofauti na sisi, mlikuwaje hapo zamani?
Ndio.
Mna picha yoyote, mna kielelezo chochote ambacho mnaweza kutuambia tukaona mlivyokuwa na utofauti wa mlivyokuwa na sisi, tunaweza tukaona?
Kweli kweli.
Vipo vielelezo ambavyo ni picha, zipo picha zetu. Kwa mfano kama mimi nilikuwa naumwa magonjwa zaidi ya 12, vidonda vya tumbo, nimesoma, nilikuwa natumia miwani kama huyu dada na nabii pale.
Na nabii pale.
Mimi nilikuwa natumia miwani, lakini kupitia maombi haya haya leo hii situmii miwani tena. Nilikuwa na madonda ya tumbo, leo sina. Nilikuwa na fangasi, leo hamna. Nilikuwa na kifafa ambacho ni kazi kupona, lakini leo hii sina. Nilikuwa sijui naumwa meno, nilikuwa nang'oa kila mwaka nang'oa meno, lakini leo hii toka 2010 sing'oi meno.
sasa wewe mtumishi,
Kikohozi ndio usiseme, hata nikiishika ndoo nilikuwa nakohoa mpaka maji yanabaki nusu ndoo huku nakohoa, lakini leo hii mpaka walisema kanikate ka hapa, lakini wala sijakata mpaka leo hii sina kikohozi. Kwa hiyo tunaendelea kwa sababu ya vitu tunavyovipata. Aongee naye mtumishi wa Mungu.
Lakini kwenye swala la ugonjwa kwamba wewe mbona ugonjwa, hayo najua ni majaribu, labda kama kuna lingine hilo najua, kwa sababu kwenye dunia hii ya leo
Sio majaribu. Nilipokuwa na mimi na midhambi mingi, nilikuwa mgonjwa, lakini aliponiambia njia sahihi ya kuishi, nikaanza kuomba na kujua kumbe pale miasira ile sio mizuri.
kwamba unachosema kwamba inawezekana mtu kuishi bila kuumwa,
Eti.
Inawezekana kwa sababu naweza nikakushuhudia mimi, kwa sababu nimetumia miwani, nilikuwa nasoma shule nimetumia miwani, lakini mpaka leo hii toka 2009 mpaka leo hii situmii miwani.
sasa wewe mtumishi,
Nasoma Biblia vizuri kabisa, maandishi nilikuwa siyaoni, mishipa inaniuma.
sasa mtumishi, nimesikiliza kwa umakini sana hapa, lakini kuna kitu kidogo ambacho umenishangaza sana kwamba wewe umepona magonjwa karibu 12.
Yeah.
Mbona mimi naombea watu wapate mimba, lakini wapate vitu vingi wamepata, na
Ndio. Tumepata simu.
Magari itakufaidi.
bado mimi vidonda vya tumbo na miwani bado mimi naitumia.
Bado vinakusumbua.
Haviwezi
Hicho ndo ambacho nashangaa kwako kwamba hivi vitu vimetokaje kwako na maombi mimi ninayo.
Sasa wewe unaombea watu wapate. Shida yako ilipo ni kwamba unaombea watu wapate ujauzito. Sasa hiyo sio ahadi ya Mungu kwa mwanadamu. Hiyo ni mtu tu atapata ujauzito, lakini ahadi ya kwanza ni aache dhambi, aishi sawa na wazo la Mungu.
Naam, naam.
Sasa cha kwanza mimi nilipoacha tu, hata we nabii inawezekana sana ukaacha hiyo miwani ukatoa, we fuata tu nje, inawezekana.
hebu atuambie na huyu dada hapa, hebu na wewe nani kwamba unasema kwa sababu ukweli tuseme hivi kwamba ukweli ni kwamba hivi kwamba kufanya biashara isinosotukata sio kwamba tunapenda, ila ni kwamba unakuta wakati mwingine huoni pengine kitu kingine ambao unaweza ukafanya.
labda
Kwa hiyo tunaendelea tu kufanya.
tufanyeje?
Ili ukweli ni kwamba wakati mwingine si wenyewe tunakuwa na mashaka, kwa sababu tunachojua sana wakati mwingine kwamba unajua wakati mwingine Biblia mbona kama vile inasema hivi afu sisi yanatukuta hivi. Kwa hiyo tunachojuaga inawezekana haya mengine kuna baadhi yaliandikiwaga watu wa zamani.
Ndo haya mnamezeshwa, wanasema mnawatabiria watu uongo.
Lakini sisi hatuwatabirii uongo, sisi ni tulivyofundishwa.
Ni uongo huo, kwa sababu waongozao ndio wawakoseshao. Mmejifunza kwa nani?
Hebu atuambie na huyu dada tumsikie kwanza.
Mimi niseme ziko faida nyingi na kufanya ibada tofauti na za kwenu ambazo mnafanya, na ndio maana unakuta ukituangalia sisi unakuta kwanza hatujajipamba sana kama walivyojipamba ndugu zetu.
Imepitwa na wakati.
Sawa, hatujajipamba sana, lakini hata tukisimama na mtu yoyote yule, tukisimama ukituangalia sisi na ukiangalia hawa, yani moja kwa moja mtu anaona tu kabisa sisi ni watu wenye, yani muonekano wetu unaonyesha hawa ni kama wako timamu, na mbali tu nakuona kama wako timamu, lakini unakuta muonekano tu unamshawishi na mwingine kwamba na mimi natamani kuwa kama huyu, lakini hatukuwa hivi unavyotuona, na sisi tulikuwa kama hivyo Tulikuwa tunaona kwa mfano kama mimi nilikuwa yani wewe ukisema yani wewe hapo sijui mrembo, yani wewe ukasome.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Yani mimi nilikuwa zaidi yako. Kama wewe yani unatinda nyusi, mimi nilikuwa natinda nyusi yani mpaka nina alama ya kutinda nyusi ambayo nilijikata na kiwembe kwa ajili ya kutinda nyusi. Ukisema yani kwamba labda wewe ni binti tena wewe mstaarabu kabisa, mimi nilikuwa mkorofi mpaka nina alama za mapanga bado. Zipogo, yani ukiangalia humu za meno zipo, za viwembe zipo, za chupa zipo. Sasa ukisema wewe kwamba labda hapo ndo ulipo sijui ndo mrembo tena, yani mimi nasema haukunifikia hata robo. Na nilikuwa mkorofi, nilikuwa mtata kweli.
Kwanza wewe ulikuwa mweupe, kwanza ulikuwa mweupe.
Yani hapa ni sijaona kusema kwamba labda mrembo. Alafu tena nyie nasema yani umevaa yani vizuri kabisa hivi, yani mmevaa yani vizuri kabisa. Lakini kama unavyosema kwamba unataka vielelezo, wengine picha zetu hata kuangalia haziangaliki.
Hapana.
Haziangaliki kabisa. Kwa hiyo tulikuwa ni watu wa ovyo, tulikuwa yani watu wa kudanga kama yani nyie hamdangi kabisa. Yani nyie wastaarabu kabisa, watakatifu. Na mimi nasema imewezekana kwetu sisi, yani tumebadilika sisi. Mimi nasema hata kwenu, yani kwenu nyie mimi naona ni rahisi sana. Haijatosha, bado nilikuwa na moyo uliotanuka. Moyo wangu ulitanuka, nilikuwa natakiwa kwenda India kwenda kutibiwa moyo, na nilikuwa sina uwezo huo. Nilikuwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa na kisukari ambacho ndo kilikuwa kinaanza, nilikuwa na pumu, miguu hii ilianza kuvimba kwa sababu nilikuwa mnene zaidi ya hapa.
Yote hayo umepona?
Nilikuwa
Yote hayo umepona?
yote hayo nimepona kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea kwa muda mrefu kama ninavyoongea sasa. Lakini mpaka hapa ninapoongea niko vizuri sana, niko vizuri.
Huyo mchungaji wako alikuombea masaa mangapi?
Hakuniombea hata kuniombea.
Na alitumia mbinu gani?
Hakuniombea hata kuniombea. Ukweli kabisa, nilipoenda kanisani kwanza kabisa, na mimi nilikuwa ni mtumishi kama nyie. Tena mimi nilikuwa nabii.
Kama ulikuwa kama yule.
Kama mimi.
Yani tena yani bora, yani wewe wa level ya chini kabisa. Wa level ya chini kabisa.
Sasa madharau.
Umewahi tabiria wabunge?
Mimi lazima zije bahasha kwanza.
Umewahi tabiria kuwa mikoa wewe?
Ni mtu mkubwa, ni
Kabisa.
Umewahi tabiria?
mtu mkubwa huyu.
Kabisa.
Umewahi tabiria?
Kabisa.
Kabisa, wanakuja hapa, wanakuja na bahasha zao.
Kabisa.
Aha, basi hata mimi labda nilikuwa level hiyo huko. Kwa hiyo sasa yani nilikuwa nabii, alafu na mimi nikaa nimeenda kwa mtumishi wa Mungu, na mimi nilikuwa nimeenda kumtia moyo. Nasema nikamtie moyo mchungaji Mbarikiwa. Maana naona kazi yake ni njema vile anavyoongea mtandaoni, anavyoongea. Lakini nilipokuja nikakutana, yani alivyoniona tu kwa ule unene ambao nilikuwa nao, akanihurumia akasema, mtumishi wa Mungu, kuona wewe hapo umeokoka. Na nilikuwa na sauti nzito, wewe hauna sauti hapo. Nilikuwa na sauti nzito ambayo nilikuwa najivunia.
Zaidi ya hii?
Na yani zaidi hivi ninavyoongea.
Kwa kweli.
Na nilipofika namwambia mtumishi wa Mungu ubarikiwe, haleluya. Naona tuko pamoja kwenye safari ya kwenda mbinguni. Kaniambia mtumishi, na wewe umeokoka? Kaambia no, ya nimeokoka, nampenda Yesu naenda mbinguni. Akaniambia mtumishi, umeokoka na magonjwa hayo? Niliona kama ananidharau, kama nyinyi mnavyotuona leo. Niliona kama ananidharau, lakini baadaye niliondoka kwa hasira, mwaka mzima sikurudi tena, lakini shida magonjwa nikakuta yanazidi kuongezeka. Nikija huku yani nikifanya ibada masaa machache tu nakuta narudi nakuwa vizuri kama wiki mbili, naondoka tena kwa wale maana alikuwa na msimamo mmoja, habadiliki badiliki, mchungaji wetu habadiliki. Alikuwa ananiambia tu kwamba mtumishi wa Mungu, hayo magonjwa ulionayo yanatokana na dhambi. Ukitaka yatoke hayo na uwe vizuri, ondoa kwanza dhambi kabla hujaenda mbinguni, uwe mzima kuanzia hapa. Nilikuwa naona ni kama ananidhalilisha, lakini mwisho wa siku nimepona.
Kwa hiyo umepona? Wewe umsikie anavyosema.
Una muda gani kwa mchungaji wako?
Nimepona. Nina kwa sasa naweza nikasema nina miaka kama 5, lakini nilipona baada kama ya mwezi mmoja, yani ndani ya huo mwezi yani nikawa nimepona kila kitu na nikawa najisikia vizuri sana. Nikapewa tu kanuni za kuishi kwamba mtu wa Mungu inatakiwa uwe unaomba kila siku walau lisali moja. Kipindi hicho ilikuwa ni lisali moja.
Lote lisali moja.
Lisali moja unaomba.
Ona hilo nilichache sana. Sasa hivi hatuombi tena lisali moja, tunaomba mawili, tunatafuta la tatu.
Wakati huo unaombea nini? Wakati huo unaombea nini
Mnafanya nini sasa?
Nini sasa?
lisali moja?
Wakati huo mnaimba na sifa au
Hapana, ni kuomba. Tunaomba Mungu, naomba unisafishe, Mungu naomba unisaidie nikujue, Mungu naomba unirehemu sana, naomba unisafishe.
Hata Yesu alisema mjakesha nami hata saa moja.
Hata lisali moja ndio kiwango cha chini cha kuomba.
Okay, mimi
Sasa wachungaji mnasemaje hapa?
nafikiri hivi. Mimi sijawaamini 100%. Sijawaamini.
kabisa hata mimi.
Ila ninachotaka kujua sana kwamba kwa sababu kwanza kulingana na Mbarikiwa namsikia na kitu ambacho kimenishangaza hata kilichosababisha kwamba nije niwasikilize ninyi ni kwa sababu ya kwake.
Kwa sababu ya yeye huwa anamfuatiliaga wakati mwingine. Kicho nishangaza sana hata kutaka kuwasikiliza ninyi ni kwamba yeye nilipata sekeseke za kwamba atafungiwa kanisa, alafu amepata mashtaka. Nikaona hata kwenye clip zake anasema yuko tayari kufa, kufungwa. Sasa nikijaribu kupiga hesabu kwamba mtu anaweza kufa sio mchezo.
Kweli, anajiamini yule. Sio mchezo.
Kwa hicho ndo kicho kikanipa ulizo kwamba kiulizo kwamba huyu mtu labda. Kwa hiyo hicho ndio kilichosababisha kwamba hata nyewe niwasikilize. Lakini mimi niseme
Na sio yeye tu kwamba yuko tayari, mpaka sisi.
Mpaka washirika wake.
Cha ajabu ambacho mimi nashangaa kwamba yuko tayari kufa.
Kufa.
Alafu wewe una watu kama 2000, 3000 pale.
Tupo wengi.
Alafu mimi nina watu kama 6000. Sasa nashangaa analingia nini?
Ndio.
Nini ambacho
Tujue hapo.
Unaweza ukakusanya magugu tu yakawa magugu, na unaweza ukakusanya ngano.
Tunajua atachambua Mungu mwenyewe mbinguni.
Kwa hiyo Sio atachambua Mungu mbinguni. Anasema atakuja kuchukua kanisa takatifu. Na anasema hivi kwamba anasema kitabu gani ambacho kinazungumza kwamba msile naye tulichosoma juzi kwamba hata wanaofanya wale wanaojizoeza kufanya dhambi ndani ya kanisa, huyo mtu mtoeni nje. Kama mumtoe nje, hata kula naye tu, wala msile naye.
Mimi nimewaelewa.
Kazi kubwa sana mimi nadhani ni kuhubiri na watu waje kanisani, ndio kazi kubwa. Kwa mimi sishangai kukusanya walevi.
Yaani ninyi hamna mashiko kwa sababu hakuna kifungu hata kimoja mlichokisoma. Aya, huyu mchungaji wako msaidizi.
Ndio.
Mchungaji wako msaidizi, nasikia kuna somo alifundishaga na watu sijui waliguswa, sijui waliingia.
Tuliguswa.
Sijajua waliguswaje kwa sababu mchungaji mwenyewe yuko hivi. Hebu atuambie yani
Atukumbushe hilo.
Tulibarikiwa sana.
Ndio.
Tulinena,
Amina. Amina.
Kazi yako ni njema.
Labda mimi niseme hivi.
Nataka nitetee kwamba
Ngoja azungumze. Sijui kuna somo nasikia ulimpa.
Alisema hilo. Lile katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Alafu mimi nasema, nyama sasa Biblia hatuna. Biblia inaishi ndani. Mimi somo nililofundishwa niliambiwa na Roho. Kichwa cha somo nilifundisha ni sawa, kama mnakumbuka, ni sawa diatidistitini apelifu thros.
Maana yake nini?
Somo lile lilikuwa lina nguvu kubwa. Na walitafsiriwa na Roho. Kila mtu akaja na ushuhuda kwamba kwa lile somo nimepata mchumba, kwa lile somo nina magari au nimesahau, sio hivi?
Hadi simu tumepata. Kwa nini somo?
Sasa mimi
Rudia tena, linasemaje?
Diatidistitini apelifu
Mimi nikuulize mshirika wake kwa hilo somo kwa mfano, maana yake ni nini? Yaani nitafsirie.
Katika ulimwengu wa roho nitajua. Wewe ni mchanga, nikikwambia vitu vya rohoni hautaelewa.
Sasa na watu ambao
Wewe mtoto mdogo umeshika wokovu juzi juzi hapa.
Lakini mimi niwaambie, lakini mimi niseme hivi,
Mimi toka miaka hiyo.
Na watu ambao hawako rohoni sasa kama nyie kwenye ulimwengu wenu.
Nye watu wa Mungu, mimi niseme hivi, niseme hivi,
Lazima ingie.
Watafunuliwa.
niseme hivi, kwa mazingira ya kwenu, hebu tuambieni, nataka mnihakikishie hapa, kuna kitu nataka nikijaribu kutoka kwenu, nataka nikijaribu kutoka kwenu, na nataka mtupe, kwa sababu kweli ni kwamba kwa hivi, hata kama ukweli ni kwamba mimi nilikuwa najua swala la kuumwa ni majaribu, ndio nilichokuwa nafahamu.
Watafunuliwa.
Nilikuwa sijui kwamba mtu anaweza kaumwa akakaa duniani, akawa duniani afa asiumwe. Nilikuwa hicho nataka mniambie hivi, mnipe mfumo huo wa umesema mfumo wetu na kwenu uko tofauti. Mnipe mfumo, nataka tukajaribu.
Kabisa tena.
Tunajaribu ndani ya, umesema ulikuwa ndani ya mwezi mmoja.
Yaani kwanza mwezi mmoja mbaje.
Sawa. Utupe huo mfumo, utupe huo mfumo, utupe huo mfumo. Tukaanze na nini?
Ndio.
Ili ndani ya huo huo mwezi mmoja huo tukaone.
Na sisi tukaone.
Tuone.
Tukiona kuna dalili za mabadiliko tofauti na tulivyo sasa, basi naamini kwamba tunaweza tukaamini hicho mnachosema.
Kuna dalili.
Kwa sababu ukweli wakati mwingine ni kwamba hata Biblia yenyewe huwa inasema watu waonje.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuamini moja kwa moja. Kama nilivyowaambia kwamba mimi kilichonishangaza ni kwanza mchungaji wenu anasema yuko tayari kufa.
Kufa.
Ndio kilichosababisha kwamba niwasikilize.
We, jambo gumu sana.
Sasa mtupe huo mfumo ili tukajaribu na sisi tujaribu tuone kwa kama tutaona matokeo hayo mnayosema.
Labda.
Kwa sababu ukweli ni kwamba sisi kwamba sio kwamba tunapenda kuumwa au kuwa na hali ambazo tuko nazo. Hatupendi. Kwa hiyo tupeni huo mfumo tukajaribu tuone.
Ina maana hamna njia ya kufanya msiishi hivyo.
Hata njia yenu hatujaiamini, ila tunataka tukajaribu. Sio kwamba tumewaamini moja kwa moja, tunataka tukajaribu.
Point.
Ndio maana hatujaja kanisani kwenu.
Kwa haya maneno
Sasa hamuamini kwa maana gani? Kwa sababu tumewaeleza shuhuda Namna tulivyokuwa tunaishi.
Sasa hizo shuhuda si za kwenu, tunataka tuhakikishe, tunataka
Tunakuchunga,
Hata
Kwa
tuhakikishe.
hivi sisi kikubwa tulichowaletea,
mfano
Mm.
tumewaletea mfumo wa kuwafanya muwe wazima.
Amen.
Okay.
Kwa hiyo hamtaamini kwa sababu si tumewasimulia.
Mm.
Mtakachoenda kukiamini ni kile mtakachokikuta kwenye huu mfumo tunaowaambia.
Basi ndio mtupe sasa huo mfumo.
Mtupe mfumo.
Tunauomba.
Labda.
sasa,
Watu
Tunauomba.
kabla wakati mama anaendelea kutafuta mstari wa kuwasomea, na mimi nikazie tu kwenye upande wa ushuhuda kwamba
Mm.
Mhm.
mimi nilikuwa ni mgonjwa na nilizunguka kwenye makanisa yenu huko huko.
Mm.
Nyie si ndio mnaotumia chumvi nyie?
Mm.
Ndio.
Ndio,
Nabii anakukumbuka baba.
Tunatumia kitambaa.
Mnatumia mafuta nyie, si ndio nyie wenyewe?
chumvi ina nguvu sana.
hata
Hadi keki.
Tena nilianza kuyatumia hao mafuta kabla hata hayajazagaa.
Chumvi ina nguvu sana.
Ni mwanzoni kabisa, watumishi wachache wa manabii walikuwa nao wachache sana.
Anakukumbuka nabii, unakumbuka
Na atakuwa
Nakukumbuka
Yana nguvu, yana
ananikumbuka
sana ulikuja
nguvu,
bila shaka.
kwangu.
yana nguvu sana yale mafuta.
Alikujaga tunakumbuka.
Sasa mimi nilikuwa na shida ya kurogwa, nilirogwa na nikawa na nzi wanaishi kifuani.
Alikuja kwangu. Nilikupa mafuta.
Wakiwa hai.
Sasa wale nzi waliishi miaka miwili mfululizo, wako hai na wanatembea kabisa, unaona wanakuja kifuani wanarudi.
Kweli baba.
Mm.
Na shughuli iliyokuwa inaendelea, ukishaanza kutembea vile unakuta miguu inawaka moto, vichomi, kifua kubana na mambo yote. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso makali. Nilipokuja kwenu mlinipa chumvi.
Hiyo ina
Chumvi nilikunywa,
Nakumbuka Chemikola
nguvu, ina nguvu.
lakini haikunisaidia.
Ina nguvu sana.
Nikanywa hiyo mnaoita chemikola, si ni damu ya Yesu, si nini, mnachanganya nini, si ni mkojo nini?
Damu ya Yesu.
Mnachanganya mkojo.
Damu ya Yesu
Chemikola, damu ya Yesu.
Mafuta ya upako.
Ni mafuta.
Inabadilishwa.
Mafuta ya upako.
Inakuwa damu ya Yesu.
Basi mlinipa na hayo nayo nikanywa, lakini hakuna kilichotulia.
itakuwa ukutoa sadaka
Haya, nikanywa maji, mnasema si maji ya kuzuia nguvu ya wachawi, si nikanywa na wenyewe, lakini hakuna kilichoendelea.
alikupaga na bangili
Au kutoa sadaka iliyo sahihi ambayo
Sikutoa sadaka.
Ndio.
inakuua.
Sasa na bahati mbaya sana, sadaka nilizotoa pale ni nyingi.
Ndio.
Na bahati nzuri au mbaya ni kwamba kipindi hicho natoa sadaka nilikuwa ni mwanafunzi, kwa nilikuwa nikitumiwa
Tena wakati unasoma
Haukuwa na imani, haukuwa na imani.
hela kidogo naileta kwenu.
ukuwa na
Niliishi maisha ya shida kwa sababu kila hela nilikuwa napitilizisha kwenu.
imani alikuwa nayo, ndio maana alikuwa anafunga na kufunga.
Lakini mwisho wa siku nilitoka pale hakuna kilichoendelea. Sasa nimekuja kwenye mfumo huu, hata mwezi haukuisha, wale nzi kutembea tembea miaka yote
Yeah.
au kutoa hata hela.
miwili walivyokuwa wanatembea waliisha. Sasa nimekuja huku, sadaka mnaosema kwamba sikutoa kule sijaitoa. Na ile tatizo limetoka mpaka sasa.
Sasa kilichosababisha nini?
Bila sadaka yoyote, bila sadaka yoyote.
Kilichosababisha nini?
Kilichosababisha ni kwamba nilipokuja hapa nilipewa mfumo mzuri wa kuabudu. Maana yake niliambiwa kwamba maombi ulikuwa unaomba zamani ulikuwa unakosea. Kuomba wachumba ulikuwa unakosea, ndio maana tatizo lilibaki.
Ni kosa, ni kosa.
Kuomba magari ulikuwa unakosea, kwa sababu shida hiyo iliingia kwa sababu ya
Kaka samahani.
Si mnataka kupona nyie, mna magonjwa.
dhambi. Ile shida iliingia kwa sababu ya dhambi.
Sikilizeni.
Kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 28, sitakumbuka nimewahi kukusomea, ulinichenga chenga wakati nakuuliza maswali kule ulishindwa kunielezea vizuri.
Ndio.
Mhm.
Ila nilikusomea hapa.
Hebu soma.
Nikasema kwamba kwenye Kumbukumbu 28 mstari wa 58 nasoma kwanza. Anasema kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii uliyoandikiwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako.
Ndio. Mm.
Sasa kama hautatunza kila ambacho Mungu anakisema, kuna mapigo yapo. Sasa narukia mstari wa 66 hapa, anasema kwamba na uzima wako utakuwa wa wasiwasi mbele yako,
Oho.
nawe utakuwa na oga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako.
Ndio mlivyo, kulingana mlivyo tapeli sana watu.
Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni.
Una hukumu.
Umesikia nabii? Mstari wa 67 anasema kwamba asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni,
Nabii amejiwenga na washirika wake.
Hamna hukumu sana.
na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi.
Ukimwambia mtu shida yake anasema
Ndivyo mnavyoishi, kwamba kila kukicha nyinyi mnatamani iwe jioni, ikifika jioni mnatamani ingekuwa ni asubuhi.
Mbona ni maisha Maisha ya kawaida.
Sasa hiyo ni ishara kwamba mnaishi kwa
Ya
Ni
masumbuko sana.
kawaida.
kawaida kaka.
Ni kawaida, kwa sababu ya kulingana mlivyopotea mnaona ni kawaida.
Kwa binadamu yoyote. Kwa binadamu yoyote.
Si hatujapotea, si hapa unatuona.
Lakini ndivyo nilivyoishi, ndivyo nilivyoishi hata mimi. Ila nimekuja kwenye mfumo huu, kila kukicha nasema kwamba afadhali ya leo kuliko jana.
We.
Mimi niseme
mimi nafikiri
Hebu tumsikilize mama hapo kidogo, alafu tujue kwamba anasemaje kwenye pointi yake, kwa sababu nataka niongee na mimi hapo, akiongea mama hapo
Labda.
Amina.
tujaribu kuangalia kwamba
labda nikusikilize kwa sababu mimi nataka kuhitimisha kulingana kwamba tumekuja ni sisi kuwaona. Kwa hiyo mimi nitataka nihitimishe. Kwa hiyo haujaongea nabii kwamba wewe ikoje ikoje, hujaongea hata kidogo.
Hebu ongea.
kwamba mimi ninachokiona Kwamba nyinyi mmekuja ili mjifunze kwetu
Amina.
Amina.
kilichopo,
Ndio.
Ndiyo.
lakini na sisi naona kama kuna kaneema fulani kadogo kwa mbali,
Kada
Kapo.
ila naona mchungaji wenu tu hajawafundisha adabu fulani, ndio ambacho nimekiona.
Amina.
Point.
Ni kweli kuna kaneema fulani nakaona, na ndio maana mwanzoni nimesema kijana, lakini sasa naweza nikaita mtumishi kidogo
Eti umekuja kujifunza kwa
Kidogo sana.
kwa mbali.
kidogo sana. Yani hapo niliita binti, basi kwa sasa naweza nikaita mtumishi kwa mbali kidogo, kuna kahekima fulani ka kuongea.
Ila inaonekana watu wana hekima. Mimi naona.
Lakini turudi hapa, unaona neema ambayo inaendelea, neema ambayo nyuso zinaonekana vizuri kabisa
Tunabarikiwa.
Amina
Amina
kwa sababu ya
baba.
baba.
neema tunayoendelea nayo kanisani.
Lakini nabii, samahani kidogo kabla hujaendelea mbele sana.
Amina.
Mimi wakati naingia hapa nimeingia nimechelewa. Sasa nilipowakuta hawa washirika wako nikasema kwamba huyu nabii alipita baa akapitia na hawa watu kaja nao au ilikuwaje?
Jamani, mbona dharau sana hizi?
Kwa sababu nikiangalia mionekano yao ni kama wale wanaoshinda baa.
Anadharau.
Ni dharau kubwa sana.
Sasa unatukana.
Angalia, asitukani ila naongea tu halisia, kwa sababu tunajua haya wanaoyafanya ni ya watu wa mataifa.
Na mimi niseme kwa dakika chache, nataka nimalize mtumishi kwa sababu najua hapa muda si mrefu kwa tunakoelekea, naona nabii sasa anaanza kupanic, naona atatutimua. Sasa mimi niseme kwamba ameomba huyo hapa kwamba anataka tumpe taratibu ambazo zimetufanya sisi kuwa hivi, asijaribu. Mimi niseme tu kwamba kwa uchache
Kwanza labda niseme hivi, mimi kilichosababisha kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi sio mtu wa mbele kwa mbele, kwanza hicho cha kwanza, sio mbele kwa mbele. Na kilichosababisha kwamba niseme ile kama kwa sababu ya mchungaji wenu nilivyomsikia. Alafu hata pia nyie mlivyokuja namna, unajua wakati mwingine ni kwamba watumishi tunajuana. Tupe huo mfumo, kwa sababu mimi ninachoona kwamba kama nilivyosema kwamba kulingana na mchungaji wenu nilivyomsikia, kwa sababu jambo la kufa sio jambo rahisi sana.
Kabisa wewe.
Mtu kama anakuwa yuko tayari kufa, inawezekana kuwa na kitu. Alafu pia kuna mtu mwingine nishamuona, unajua kuna sehemu nishakuwa tunaendesha semina hizi, nishamuona kule airport kuna kijana mmoja nilimuona alikuwa mwizi juu, mwizi. Sasa juzi nimekutana naye kule njiani.
Amependeza.
Wako wengi alafu.
Amebadilika, alafu anasema, nikamsema kwamba anasali kwa sasa, na nilivyoona nyinyi mlivyokuja muonekano, kuna baadhi ya vitu mnavyoviongea, unajua wakati mwingine roho zina, unajua wakati mwingine walevi huwa wanajuana.
Wako wengi.
Sasa unakuta kuna baadhi ya vitu mnavyoongea kama vile vina hebu nipate huo mfumo na nijaribu nione.
nadhani mfumo toka mwanzo nilianza kuongea kuhusu kuomba vile ambavyo tulielekezwa sisi, lakini mfumo wa kukaa muda mrefu kanisani na kuomba kila siku masaa mawili au moja kwa kuanzia, kama ndo naanza kuomba sali moja, kujitenga na wale ambao walikuwa marafiki zako ambao ulikuwa mnaongea mambo ya hovyo. Ule muda ambao ulikuwa unaenda kwa marafiki ni vizuri ukiutumia kwenye kuomba. Kukaa sana kanisani, kama ni kazi za mikono kufanya kwa nguvu, yani kuwa busy muda mwingi.
Umeongea kwamba kujitenga na marafiki, ngoja nifute namba hapa hapa. Nifute namba hapa hapa kwanza, alafu
Mchungaji.
Imekuwaje mchungaji?
Labda hebu ngoja nirudi kwako. Inavyoonekana wewe umesema mchungaji wako nani?
Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Inaonekana kwamba nyinyi mnalaghai sana watu
Kabisa.
Kweli kabisa.
kwenye makanisa yetu, kwa
Unafuta namba za nini baba?
Kweli.
sababu nimeona huyu ndugu ni kama tena umekuja kumlaghai ili aje kwenu.
Unafuta namba watakaotusaidia kesho.
Hapana, wewe umeona tulikuwa tunaongea ni mjadala
Na ndio maana sisi wachungaji sasa tuna ushirika wa kumchukia Mbarikiwa, kwa sababu anahubiri alafu anabeba washirika wetu
Kweli kweli. Ndio. Ehe, amina baba. Ndio.
Sasa sikiliza mchungaji, sikiliza nabii.
anapeleka kwenu. Lakini turudi kwa huyu.
Paulo alienda kuhubiri ndani ya sinagogi humo humo, alikaa akaanza kuwashuhudia watu, anaongea nao kwa mabishano ndani, aliwafuata mle, na baadaye wenye vyeo wengi, yani wenye vyeo, wanawake wengi wenye vyeo na watu wengi walifuata.
ndani ya sinagogi.
Kwa hiyo wakaamini.
Wakaamini
Mbarikiwa hajaja kwenye makanisa yenu, yeye anahubiri ni mtandaoni,
Ndio.
na kanisani kwake, pengine mikutano ya nje.
anahubiri na kanisani kwake, labda mtaani, labda mtaani tu nje, wala hajawahi kuwafuata kanisani. Lakini Paulo alikuwa anawafuata kanisani.
Na hata hivyo watu sio hao, ni watu wa Mungu.
Simuona ndugu yangu hapa, naona anachukua anavuta Yaani anaonekana ni kama anataka
Anaanza kufuta namba.
Labda aseme mwenyewe,
kunisaliti.
Anataka kukusaliti.
Ndio.
Labda baba niseme hivi, samani, mimi nataka nijaribu.
aseme mwenyewe.
Nataka, unajua wakati mwingine ni kwamba hata biashara huwa tunajaribu.
Hayo majaribio.
Kama ulikuwa unauza biashara ya nguo, umekutana na mtu anakuambia ukiuza viatu tutakulipa, ngoja tujaribu. Mimi ngoja nijaribu, ngoja nijaribu, ngoja nijaribu. Ngoja nijaribu.
Naona ni kama unataka kunisaliti.
Kabisa baba, kabisa.
Kabisa, kabisa.
Naona kama unataka kunisaliti.
Mimi nataka nijaribu.
Msaliti mkubwa.
Nataka nijaribu.
Sitaki kabisa, sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Kama sivyo basi, kama unahama unaenda kwa mbarikiwa wako au kwa watu wako wa Mbarikiwa, basi uhame kila kitu na unakiacha.
Kuomba moja.
Ndio, amina baba.
Spika, yani haijalishi uwanja
Acha kila ndio. Ndio.
Na gari
ulinunua wewe,
Ehe.
tuliyomnunulia.
sijui nini yani spika zote unaacha pale.
Ndio, amina.
Hata makoti ya suti unaacha pale.
Amina. Amina.
Tuliyomnunulia aache soksi, aache
Kwa sababu viatu nini
Amina.
tulizomnunulia.
Nafikiri
wote walinunua washirika.
Amina.
Kweli.
okay, sawa.
Aondoke kama alivyo, aondoke kama alivyo.
Okay, sawa. Ila mimi ninachosema kwamba niseme hivi kwamba kama mtu anaweza kaa yuko tayari kufa kwa ajili ya watu, basi kuna kitu kingine kiko nyuma yake. Sasa ninachofikiri hivi kwa sababu nyie, mimi na wewe tulikutana mjini, tulikutana mimi
Sawa, aondoke kama alivyo.
Na ulikuja
mwenyewe nilikufuata. Ni kweli nilikuja.
Kabisa.
kuomba kwamba nataka niwe mshirika, si ndio?
Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka baba.
Ni kweli nilikuja. Ni sana kwamba mtu akiwa anafanya biashara ya nguo, akioni na mkata aendelee kufanya, aendelee kufanya
Mmewatesa sana hawa watu,
Usije
ni
wametoka.
Na mimi
kwamba
ukaniuzi,
Na mimi naondoka
naacha yule tena mchumba
kwa hiyo
nikapone.
ananisumbua sana.
usije ukaniuzi, usije ukasema kwamba walokole
Nataka nikapone.
mimi ngoja nifanye
wanapigaga.
Kwa kweli nacheka sana.
hivi. Sio kwamba labda nataka kuwasaliti, ila nataka nikajaribu.
Mnanichekesha.
Na nikijaribu
Kajaribu.
Huo ni usaliti.
nitawaletea matokeo.
Na mimi
Kajaribu.
Huo ni usaliti.
nataka niende nikajaribu na mtu.
Na mimi nikajaribu, labda tamaa itaondoka.
Wengi waliondoka huku kwetu kwa wachungaji wengine, hata Hobokela pale, mchungaji yule Hobokela, wengi waliondoka pale, waliondoka walienda kwake.
Ndio baba. Ndio.
Lakini wewe maisha unayoishi mimi unayajua.
Wenyewe mnaenda wapi?
Maisha unayoishi mimi unayajua.
Twende.
Kama unaondoka,
Mnaenda wapi?
Unachokitaka.
Nyie
kama unaondoka.
Kaeni, si ndio tutaondoka wote hivi.
acheni kufuata mambo yasiyostahili.
Tutawaambia tu mfumo uliotusaidia.
Basi mimi ninachofikiri
Mimi tamaa itaondoka kweli?
Ila jamani, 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 jamani.
Nimwachie neno ndio.
mimi nataka mniombee hapa.
Mimi niko tayari.
Mimi nataka mniombee kwa sababu mimi nataka, sijasema nyie mtaamua kwa maamuzi yenu, ila mtaamua kwa maamuzi yenu.
Kweli. Nasi tuondoke. Na sisi tumeamua.
Tuko tayari, tuko tayari.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
We mchungaji, nyie wachungaji watoto wa Mbarikiwa wote, kama mnaombea muombeage huko, lakini kwenye ofisi yangu sitaki kabisa,
Wanataka kufa Mungu. Ndio, ndio. Hapana, hapana, hatutaki, hatutaki.
Atuwaombee, hebu kaeni tusije tukaleta vurugu
Hatutaki.
sitaki kabisa,
kwa sababu yeye kuleta vurugu.
Hatutaki.
Kwa sasa hatuponi sasa hapo.
maana mna kufuru kubwa sana. Hiyo ni kufuru, ni
Mwage mnakumbuka,
Ulikuwa unamalizia neno?
kufuru kabisa.
mwage mnakumbuka alivyookota baba.
Mimi nilichokuwa namalizia kwamba ukweli hakuna mtu anayependa kuishi kwenye shida.
Mwage mnakumbuka.
Hakuna mtu anayependa kuishi kwenye shida. Ila ni kwamba anakuwa hajui afanye nini. Kwa hiyo wakati mwingine inapotokea appetite nyingine au njia nyingine ya ndio maana tunasema tujaribu.
Yaani sijai kuamini.
Kwamba hata sukari kujua kwamba kwenye chai imekolea huwa tunaonja. Mimi ndio maana nikasema mimi ndo
We lini, tangu lini sumu ukaonja? Tangu lini?
hii sio sumu, tunataka tuonje, tunaona tena uraiani.
Ni sawa na sumu.
Tunataka hii sio sumu. Hii sio sumu. Hii mimi nataka nionje.
We binti, kwa nini unataka kwenda na mchungaji?
Mimi nitamfuata mchungaji wangu kwa sababu ni kweli.
We kimya,
Hapana, naomba nisikie baba. Mimi nitaondoka na mchungaji. Kwanza yule mchumba niliyempata ananisumbua, ana wanawake wengi.
Acha uongo,
Kwa hiyo mimi na mimi
nitakupa mwingine,
acha uongo.
nataka kubadilika.
nitakupa mwingine mwenye gari.
Hapana, hapana, sitaki.
Amina baba. Amina.
Na mimi naondoka. Na mimi naondoka.
Na mimi kwa kweli
Ehe. Wewe kwa nini unaondoka?
Sasa
mimi naondoka kwa sababu nimesikia
Unamwacha?
Nyie acheni uongo.
huyu dada amesema ameponywa magonjwa.
mimi naondoka kwa sababu
Na mimi naumwa, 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 mwili wote unauma.
Msikilize huyu kwanza.
Kwa kweli mimi naondoka.
Wewe
mimi naondoka, nimesikia eti huko mnapona mpaka tamaa. Shoti. Eti zinaondoka.
Ila nyie mwage mnafikiria, mwage mnafikiria.
Mimi naondoka.
Yule mwanaume namwacha.
Mwage lile gari ulilolipata, lile gari ulilolipata, lile gari ulilolipata.
ndio huyu hapa, si ndio anashuhudia huyu
Hapana, hapana. Mimi naenda tu kwenye huo mfumo
Lile gari.
Gari ndo nini?
nikajaribu.
nabii.
Gari ndo nini? Ndo
Nikajaribu na mimi.
Nabii, una neno wewe, unataka kuzungumza nini?
nini gari?
Jamani.
Mimi nimesema muondoke kwa sababu kama
Aya, sisi tunaondoka.
Au muondoke tena haraka.
Sisi tunaondoka. Asante Mungu kwa kuwa ye Mungu hachagui wala habagui, walio wake anawajua.
Ndio.
Kwa haya maneno watakuwa wamesikia, lakini wewe kama kiongozi ambaye utapata hukumu kubwa, naomba nikuachie neno hili, hata kama umechukia,
Yaani mmenikwaza nyie.
Ndio.
naomba nikuachie neno hili.
Yaani mmetukwaza sana.
Anasema kwamba katika Yeremia 5 mstari wa 30, nianze na 20, anasema hivi: tangazeni neno hili katika nyumba ya Yakobo, litangazeni katika Yuda, Sikilizeni neno hili, enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni.
Ndio.
Hapo nanitukana.
Ndio maana unatumia miwani.
Ni Biblia
Ni Biblia imeandika.
Ni maandiko baba.
Mna macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii.
Kweli mama.
Je, hamniogopi mimi?
Baba au
Asema Bwana, hamtatetemeka mbele ya uso wangu, mimi niliyewaweka mchanga kuwa mpaka wa bahari, niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari kwa amri ya daima isiweze kuupita.
sio watu.
Sasa anakuonya hapo, anasema hivi, maovu yenu yageuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Ndio maana siku zote mmetafuta kupona hamjapata.
Kweli.
Nabii nakuachia haya.
Lakini naona wewe umekuwa mnafiki na watu wako.
Amina, amina baba.
Mimi nakusomea maandiko.
Kwa sababu tayari unaondoka na watu kwa furaha yako, lakini mimi nakosa hela
Ni Biblia hii baba.
Mimi siondoki nao.
hapa.
Kwanza mimi unakosa hela kwa sababu ya ujinga wako, kwa sababu
Nakosa hela hapa, hapa ni hela hizi.
Kweli baba, kweli.
nabii, mimi nafanya kazi, mimi nafanya kazi za mikono yangu
Lakini wangekuwa wanakumbuka hawa.
Ndio.
na hawa watu nawahudumia kwa hela zangu.
Naam.
Ni kiongozi na wahudumia kwa hela zangu.
Paka hii simu ameninunulia hii.
Mpaka hii simu. Na huyu tu alinitoroka, alikuwa anaabudu tu gauni hili.
Mimi gauni hili hapa ili amenishonea.
Unaona nafanya kazi na wanunulia washirika, sio napata uhai kwa kondoo.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikija kwako utanunulia na gari.
Kondoo siwezi kukununulia gari wewe kwa sababu utakuwa na tamaa ya hivyo vitu.
Hapo sasa, hapo sasa.
Ila ukija kwangu nitataka uokoke kwanza, kwa sababu hawa hawakutangulia kununuliwa
Jamani.
Hatukuja kutafuta simu.
nguo. Ndio kwanza walijigharamikia wenyewe, walitoka mbali, wakasafiri na nauli zao, wakaabudu kwa muda mrefu. Baada ya kuona mioyo yao na baada ya kuona mioyo yao tu nikaamua kusapoti.
Na hatukuomba utushonee.
Kwa hiyo naomba nikumalizie na nyundo ya mwisho. Huu mstari wa 30 anasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Kuna neno
Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Nafikiri hapa pana kuhani, pana nabii, pana mchungaji na nabii. Nabii anatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na watu wangu nyie, anasema hapa, na watu wangu wanapenda mambo ya hivyo.
Kweli. We. Sio mimi, sio mimi. Mimi msiniweke.
Anasema hivi, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Manabii wanatabiri uongo, wachungaji nao wanaangalia kwa msaada wa hao, na watu wangu pia wanapenda uongo huo huo.
Ila mimi siji kuokoka, ila nitawatembelea tu.
Haina shida, si kikubwa tu
Tunakukaribisha pia.
Mimi siwezi baba, siwezi baba, siwezi.
njoo, kwa sababu sisi hata mlevi akija hatuwezi kumfukuza.
Niko radhi niache hata kwako. Siwezi kabisa.
Atakuja ataabudu, atakuja ataabudu, mwisho ataamua.
Mwambieni mchungaji wenu atanipa maiki na mimi nihubiri kidogo pale.
Ndio. Kwa kweli labda.
Sasa pale hatugawi maiki ovyo ovyo.
Bora usije.
Tusiende baba.
Yaani bora usije, kwa sababu huwezi ukawahubiria watu ambao hawajavaa miwani ukawahubiria wewe kwamba Yesu sijui anaponya wakati wewe mwenyewe unatumia miwani.
Kwa nini sasa unataka uende? Tusiende. Tusiende bwana, tusiende. Ndio unasema tusi haya.
Kwa
Kwa hiyo
Hizo ni dhihaka,
sababu
Utatuona kama tuna
hizo ni
sisi
kiburi.
dhihaka baba. Tusiende bwana.
samani kidogo, sisi injili kwetu sio ya kusoma kwenye Biblia kwamba Mathayo alikuwa ni mfupi au Zakayo alikuwa mfupi akapanda juu ya mti.
kwenye maandiko na kushika kwa hapana hivi.
Tunataka injili ambayo ni uhalisia kwenye maisha yako, imejichora wewe.
Umepona kitu gani? Hicho ndo wahubirie watu.
Utuambie na sisi tupone.
Ukisema kwamba Yesu anaponya, basi tuone kweli ameponya kwenye maisha yako, uone tuhubiria.
ina maana nyie mnashuhudia vile mlivyosaidika.
Yeah.
Ndio.
Alafu msipende kuongea nabii, msipende kuongea kwamba mtu akikwambia kitu unasema unahukumu. Kuhukumu ni kumpa mtu adhabu.
Oh.
Sio kukosoa.
Yaani maana mtu sio kukosoa, yani kumkemea mtu. Biblia imeruhusu kwamba mkemee. Kwa hiyo hivi tulivyokuja kukwambia wewe, hatujaje kukuhukumu, ndio maana hatujaja na moto, hatujaja na panga, hatujaja na nini, kwamba kuhukumu ni kukuchukua na kukuua au kukuchukua na kukufunga gerezani, ndio tumekuhukumu.
Ndio.
Sembuse
Kumbe nyie ni watu wema.
Sasa yote unayomwambia baba.
Yesu mwenyewe aliwaambia watu, enyi majoka, wana wa majoka, Mafarisayo, watu wa sheria.
Pamoja na yote sawa, pamoja na yote mimi nataka nijaribu. Mimi nataka nijaribu mfumo, nataka nijaribu.
Lakini shika sana aliyokuelekeza baba, usije ukarudi pale kanisani, usije ukarudi, usije ukarudi.
Kurudi naweza nikarudi, nataka nijaribu haya, nataka nijaribu haya, nataka nijaribu haya, nataka nijaribu.
Uyashike sana. Unataka kufanya nini? Usije ukarudi. Baba, asije akarudi.
Kwani kubadilisha biashara ni ujinga? Kubadilisha biashara inayokutia hasara ni ujinga? Sio
Sio
Asije akarudi.
ujinga.
ujinga, ni akili.
Haya,
Kwa hiyo mimi
Haya basi
sawa.
Mwanangu, tutaenda kuwaona,
kila mtu atajaribu kivyao.
Si tumalize hata kwa maombi basi, watumishi wa Mungu.
maendeleo yao.
kama
Au hata kuomba pia umetukasirikia.
Maendeleo maombi ya nini wakati mimi
Amesema nje.
Tumshukuru Mungu kwa kumaliza na sisi.
nimesema nje.
Ya nini sasa ndani?
Amekataa.
Kaombeni nje, si ni kwa ajili yenu, sisi yanatuhusu.
Nje. Nikaombe nje tu.
Ha?
Kwa sababu naona pana.
Yanatuhusu sisi.
sawa, kama ndio hivyo tu sawa, lakini mimi nataka nijaribu mfumo huu.
Haya.
Kunisaidia umenisaidia, lakini nataka nijaribu mfumo huu.
Ondokeni. Ah, uwage tena uyakumbuke vizuri maneno ya baba, uyakumbuke tu. Usije ukarudi pale, usije ukarudi.
Hata mimi nautaka huo mfumo.
Hata mimi naondoka.
Usibebe hata kitu chochote. Ondokeni, ondokeni.
Tumekupenda rafiki yetu.
Ah, staki, staki, staki.
Naondoka. Ndo mafundisho gani mnayotufundisha?
Staki. Hemu ondokeni, ondokeni.
Tunaondoka.
Ondokeni. Si mmesahau kila kitu. Mmesahau kila kitu.
Muondoke sasa, muondoke.
Amina baba.
Sawa, tunashukuru.
Amina. Ondokeni bwana.
Muondoke tu.
Tunashukuru.
Hawa watu hao.
Karibu tena.
Asante. Nilijua utanikatalia hata mkono wako.
Ah.
Ah, karibu tena.
Mimi ndio sitaki kabisa baba. Sitaki kabisa.
Kijana,
Naam.
nakuomba ujage jage mara kwa mara.
Aha.
Sasa kufanya nini baba?
Karibu tena.
Inaonekana umeelewa elewa hata kidogo.
Ah, kidogo sana.
Aje kufanya nini?